Jose, mimi sasa sio mkaaji, naona sasa hivi kidogo hata usafi uko sawa.
Tumejirekebisha.
Naona kila kitu kiko sawa. Sasa mimi hata sio mkaaji. Huyu bwana kama kawaida najua atakuwa ameenda kwenye shughuli zake ambazo hazielewekagi kila siku. Wewe kila siku tunawasiliana na imani hii inatosha.
Hii inatosha blaza.
Si ndio? Na uko sawa, siku na nyingine ipo, naelewa. Sasa nilichokuwa nakiwaza ni kwamba unajua huyu ni ndugu yetu, mimi siwezi kusema kwamba naweza nikamtupa pamoja na kazi zangu zote ninazofanya. Mimi nimeona wazo moja. Mimi hapa nilikuwa nataka niache laki hizi kwa ajili ya kwamba huyu tuone hizi 200,000 akiweza tu kujifunza, naweza nikampa mtaji mkubwa.
Ndio. Atajirekebisha akiona.
Naona, nilijua nyinyi mnasubiria mtu hayupo ndio mwanze kugawana hela, na hizo hela zenu za mashetani, hela zenu za majini sina shida nazo, hela za makafara sina shida nazo. Mimi usinione hivi mzee, mimi fighter, mimi fighter. Na mimi labda nikwambie ukweli, ingekuwa mtu anaweza kufuta udugu, nishafutana na wewe. Yaani udugu mimi na wewe tushafutana, na ndio maana nikamwambia mganga, angalia huyu jamani, kweli ndugu yetu. Nikakuta ndugu yetu, unaweza ukamuua, nikaambiwa mpaka unikosee. Mzee, siku ukijichanganya kupitia mimi umeondoka kwenye dunia hii. We mshirikina, haiwezekani unakuwa na ndugu kama huyu eti anamiliki maduka, anamiliki viwanja, anamiliki nyumba, sisi tupo tu pale pale. Uone kama huyu mtu anatuloga. Wewe damu yangu, wewe hapo damu yangu, mingie tena. Wewe damu yangu ambayo mimi najua wewe unakufa na kuzika, mimi nakufa na unanizika.
Sasa blaza, mbona
Achana kuwashirikisha, usiogope mtu katika ya maisha bana. Wewe vipi, unaogopa nini? Nyumba ulisi hatuna.
sasa unajua blaza kaja kwa nia gani?
Atakuwa na nia gani zaidi ya kutoa watu roho?
Mi 20,000 kanipoza tu, ila hapa amekuja alikuwa anataka kukupa wewe mtaji, si 200,000, asema sijui ataka kunikabidhi nije nikupe.
Shika. Mtu wa kwanza kuliona jua ni mtu wa kwanza tu siku zote. Yaani mtu yeyote mwenye maono ni mtu wa kwanza ambaye kaliona jua. Na blaza hata akikosewa vipi, mtoto akinyia mkono ukati unafuta.
Jose, wana siku njema ndugu zangu.
Bro, oi bro. Unashindwa kuminya mtu jicho. Akufanya hivi unashindwa kuminya mtu jicho. Ili mradi mambo yasiwe mengi. Wewe naye kuna muda unaila wewe, kuna muda unaila wewe. Ngete ile nimefanya ngete.